Yes, welcome DB Tech. Leo tunakuletea app nyingine ya matokeo kwa ngazi ya shule za msingi au primary kama tunavyoiona hapa. Tunasubiri load hapa, ikifika 100 basi itafunguka. Tunaona iko 25, 25, then imefika 50, 75, then inaenda kufunguka. Yes, ikishafunguka hii ndio login form ambayo itakuhitaji uingize username na password. Kwa kuanza hapa inasema sign in, lakini unaweza ukaja hapa sign up kama ni mara ya kwanza haujawahi kuwa na username and password. Ukisign up itakuomba uingize user password ambayo utapewa na admin ambayo utaweza kuingiza. Ukiingiza mara ya kwanza ukikosea itakwambia wrong password. Ukiingiza kwa usahihi, ukiingiza form itafunguka, unaweza ukajisajili then ukaja uka login. Hii password ya kuingia hapa ili uweze kujiregister unapewa na admin. Ukishamaliza kusign up utakuja hapa login ambapo utaingiza user email address pamoja na inaweza kwa user name au email address pamoja na password. Na kinania hapa itakwambia hapo utaona ujumbe nasema user email required. Kwa mfano ukiingiza hapo then ukalogin itakubadilika, itasema your password is required, then ukaingiza hapo password then ukalog itakwambia incorrect email or password. Kama ni ukiingiza kwa usahihi sasa. Na hapa pia unaweza ukashow ukashow hapa hiyo password ulioingiza au ukahide kwa kubonyeza hapa. Ukiingiza hiyo user ID kwa usahihi, user address au email address kwa usahihi gmail.com, then ukaingiza kwa usahihi, then ukilogin itakukaribisha welcome back harry@gmail.com. Ukibaki tunaona itafunguka, then hapa itakuja welcome harry@gmail.com. Ndio dashboard ambayo tunaona ni primary result system ambayo tunaiona hapa, ina nafsi ina kama tunavyoziona hapa, ina dashboard ambayo ina idadi ya wanafunzi wote, wavulana wangapi, wasichana wangapi, lakini ya total examination au idadi ya mitihani ambayo tayari imeshakuwa imefanyika au imekuwa stored humu humu. Tutaona na baadaye hapa, lakini hapa pembeni kuna nafsi hii ni refresh, ambapo ukibonyeza utaona inakuwa refreshed. Hii ni logo ya shule ambayo unaweza ukaweka, tutaona ni wapi tunaweka. Hii log out, ambapo ukibonyeza itakuuliza do you want to quick, ukibonyeza itajifunga, then utasema no, basi kwenda. Hii ni dashboard ambayo pia unaweza ukabaki kama utakuwa sehemu yoyote ile, then inaweza ikatumika pia kama refresh. Lakini hapa kuna registration, hapa kuna usajili ambao unaweza ukasajili madarasa, mtihani na watumiaji. Lakini pia hapa kuna wanafunzi ambao unaweza ukasajili wanafunzi active and inactive, tutaona hapo. Lakini pia hapa kuna setting unaweza ukaseti, lakini pia kuna about us as DB Tech ama kama tunavyoona. Tukianza na menu ya kwanza usajili, au tuanze na menu ya pili hii ambayo ni wanafunzi. Hapa active student hapa ndio unaweza ukasajili mwanafunzi mmoja mmoja au ukapandisha. Hapa inasema download Excel, upload Excel. Hapa kwenye upload Excel ina maana ndio utapandisha wanafunzi wengi. Kwa kusajili moja moja utakuja hapa sajili mwanafunzi kwa kubonyeza hapa, then utaingiza credentials zake au taarifa zake kama tunavyoziona hapa, then unaweza ukaweka picha yake kama if you want, kwamba kila mwanafunzi ana picha, utaweza itakupeleka sehemu ambapo umestore, then utaweka hizo picha au unaweza ukadelete hiyo picha mwanafunzi then ukasave, au ukaja ukapandisha wote kwa kudownload kwanza Excel sheet. Kwa mfano hapa sema download, then itakwambia angalia hapo chini, utaona Excel inafunguka, then tunaona majina yanavyokuwa downloaded yote ambayo tunayaona ambayo yote. Sasa hii system unaweka madarasa yote, yani unaweza ukaanza na darasa la kwanza, darasa la pili hadi darasa la saba. Within hapo hapo majina yanakaa hapo hapo. Kwa mfano hapa kuna class, utaweka labda class 1, unatumia tu namba, unaweka moja kwa darasa la kwanza, mbili darasa la pili, utaenda darasa la tatu, utasajili hivi hivi majina, jinsi, lakini active hapa kama mwanafunzi huyo yuko active au amehama, utamweka inactive. Yes. Basi baadaye utaweza ukaipandisha hii Excel sheet kwa kubonyeza hapa Upload, then itakupeleka kwenye storage ya kompyuta yako, utacheki out hiyo template yako ambayo umedownload na kuweka majina umeiweka wapi, then utaitafuta, utaipandisha, then uta open, utatuma, basi majina yatakuwa tayari already yameingia yote kama tunavyoona hapa. Lakini pia system hii unaweza ukapromote kwamba wanafunzi hawa darasa la pili uwapandishe wawe darasa la tatu kama mwaka umeisha. Kwa mfano ukibonyeza hapa itakuuliza una uhakika unataka kuwapandisha darasa wanafunzi wote? Ukisema yes, kwa mfano la pili tutaona anaingia la tatu au la tatu tunaona anaenda la nne. Yes, itakwambia all pupils have been promoted to the next class. Then can ukirefresh hapa tunaona hawa ni la tatu, hawa walikuwa la tatu wamekuwa la nne. Tayari hapa umewapromote. Yaani kwa mfano mwaka umeisha unawapandisha hapo hapo kama tunavyoona. Lakini pia unaweza uka demotion, yani uka nani negative of promotion, ukarudisha darasa. Kwa mfano hawa ni wanafunzi wa darasa la tatu, tumeshawapandisha, hebu tuwarudishe wawe darasa la pili kama mwanzo. Utabonyeza tu hapo, itakuuliza kama hiyo nyingine, then tayari hapa tukirefresh tutaona wanabaki darasa la pili. Kwa mfano wa darasa la nne wamefanya mtihani, wengine wamefeli. Sasa huwezi ukapandisha na ukawashusha wote. Kwa mfano huku chini tukishuka kuna darasa la nne, unaweza ukampandisha mwanafunzi mmoja mmoja au ukamshusha. Kwa mfano hii button ya kwanza ni ya kuipandisha, utampandisha mwanafunzi husika. Unahitaji kumpandisha mwanafunzi mwenye huyu, ukisema yes basi atapanda. Kwa mfano huyu tunampandisha, tutaona anakuwa darasa huyu hapa anakuwa darasa la tano. Ukirefresh yeye tu peke yake ndio darasa la tano, kwa sababu tumempandisha yeye mwenyewe. Tumshushe awe kama mwenzake, unawashusha basi ukirefresh utaona yuko darasa la nne kama wengine. Kwa hiyo unaweza ukawapandisha wote, then wale waliofeli darasa la nne ambao wanaingia la tano, ukaja kwa hizo button uka demote hapa. Kwa mfano huyu alikuwa darasa la nne, unaweza ukamshusha akawa darasa la tatu kwa kumwangalia huyo, then utaona ukirefresh utaona yeye yuko la tatu, wengine wote wako la nne, yuko la tatu. Kwa hiyo madarasa tumpandishe kama wengine. Madarasa unaweza uka promote wanafunzi kwa kwenda next class. Kwa hiyo ukishasajili majina sio lazima kila mwaka unasajili. Hii system ni system ya miaka mingi, unaweza ukaitumia. Ili mradi kompyuta yako isilete shaking, basi unaweza ukatumia. Kwa mfano hawa tulikuwa tunaangalia active student, lakini hii utaedit taarifa za mwanafunzi husika kwa kuangalia hapa. Unaweza ukapandisha picha hapa kama umeziandaa somewhere picha, unaweza ukaja ukapandisha, let's say sijui nimeziandaa image, yes. Kama umeziandaa picha somewhere unaweza ukapandisha, let's say hata huyu, yeah. Tunaona tayari, then uka save. Kwa hiyo mwanafunzi huyu tayari tumeshampandisha picha. Tukiona size tukija na picha. Kwa hiyo unaweza ukapandisha picha wanafunzi au usiwapandishe whatever, kwa kuedit hapa, kwa kuedit taarifa zake. Lakini pia hapa utamdelete, utamfuta mwanafunzi kama hapa itakuuliza utamdelete mwanafunzi hapo, yes, kama tunavyoona, yes. Kwa hiyo hapo utadelete, hapa utarefresh. Hapo unaweza ukadelete wanafunzi wote. Sasa hapo ukibonyeza itakuuliza una hakika unataka kufuta majina yote kwenye madarasa yote? Yaani hapo ukisema confirmed wanafutika wote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hatuhitaji kufuta majina yote, basi tubaki. Then hapa unakuwa umemaliza usajili. Hapo unaweza ukasearch kwa jina au kwa nini. Kwa mfano Clever tunamuona tayari ni Clever. Kwa hiyo hapo utasearch, lakini hapo unaweza ukasema una wanafunzi kwa mfano wako wengi, Clever wako labda 221, unataka wanafunzi labda 50 tu wataonekana 50, labda unataka 10, watano tu wataonekana watano, unataka labda wanafunzi waonekane hapa ni 10 tu, utarefresh, utacheki like that. Hapa inakuwa tulikuwa tunaangalia active student. Inactive student, kwa mfano huyu mwanafunzi tuseme all wataonekana wote. Mwanafunzi wa kwanza huyu, si ndio, ambaye tumeweka picha yake hapa, unataka umweke inactive. Ukimweka inactive hapa si yuko active. Ukimweka inactive ina maana hataonekana kwenye list ya active. Tukirefresh tunamwona hayupo, na tukija hapa inactive student tutamwona yupo mmoja ambaye tukiedit taarifa zake tutamwona ndio huyu, lakini unaweza ukamrudisha active. Active, then hapa unakuwa umemaliza. Basi Ukirefresh utaona inactive, hakuna tena mwanafunzi kama tunavyowaona wote watakuwa active ambao wapo hapa ambapo tutakuwa tumemrudisha. Lakini pia unaweza ukaangalia hapa kwenye hapa tuko kwa wanafunzi kwenye usajili. Hapa kwenye usajili ndio unaweza ukasajili darasa. Kwa mfano hapa madarasa yamepanga hivi, ukirefresh utaona inaanza kubwa kwenda ndogo. Kama unaweza ukasajili hapa kubonyeza hapo, labda tunaingia darasa la tano, andika tu namba 5 na maana darasa la tano. Ukisajili hapa na maana tumesajili darasa la tano. Ukirefresh utaona darasa la tano linaongezeka hapa, ambapo unaweza ukalifuta hapa hilo darasa la tano au ukaliedit hilo darasa la tano kama umeliandika ndivyo sivyo. Lakini pia unaweza ukasearch hapa madarasa then kama hapo madarasa mengi ukaangalia hapa, nataka nione madarasa mangapi kati ya yaliyopo mangapi. Hapo unakuwa umesajili darasa. Ukishasajili darasa unaweza ukaja ukasajili mtihani. Hapa kwenye kusajili mtihani ndo sehemu muhimu sana, ndo kiungo muhimu. System hii inasajili mitihani mingi bila kujali darasa, bila kujali muda, yani mitihani yote na inakuwa iko stored. Kwa mfano kuna table of examination, kuna table ya mtihani ambayo itakuwa inaonyesha yote ambayo utaifanya. Kama mfano una mtihani wa jaribio hata leo au kesho, unakuja hapa unasajili mtihani. Kwenye kusajili mtihani unaweka hapa namba, labda namba 3, mtihani wa tatu, jina la mtihani tuseme jaribio, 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 tuseme darasa, hawa ni darasa la ngapi? Tuseme la pili, la tatu, tuseme labda darasa la tatu, darasa la tatu. Tarehe ya kwanza mtihani tuseme labda ya leo, tarehe ya kumaliza mtihani utachagua yoyote ile, itakuwa tayari na kutengenezea kodi. Hii kodi ndio itakuwa kodi ya mtihani, examination code, ambayo kila mtihani lazima na kodi yake. Ukisave tayari umeshatengeneza mtihani, ambapo hapo ukirefresh, utarefresh hapa utaona mtihani wa jaribio darasa la tatu hapa, ambapo utaweza kutengeneza kwa kubonyeza hapo. Unaweza ukaufuta mtihani hapo ukaedit, utaedit huo mtihani, jina la mtihani na nini. Mfano hapo ukija hapa ndio utatengeneza mtihani. Ukibonyeza hapa itakuuliza una uhakika unataka kutengeneza mtihani? Ukisema yes, itakwambia umefanikiwa kutengeneza mtihani. Tayari hapa unakuwa umeshautengeneza sasa mtihani. Ukija hapa ina maana unataka ufanyie nini huo mtihani. Kwa mfano tengeneza mtihani, utabonyeza hapa, utapakua Excel, au hapa unaweza ukatengeneza Excel yako moja kwa moja, au hapa ukajaza alama. Kwa mfano nianze na hapa, pakua Excel moja kwa moja hapa. Ukipakua hapo, ukija huku utaona inatengeneza Excel sheet ambayo tayari itakuwa ni template ambayo itakuwa na formula ina kila kitu kutokana na wanafunzi hawa darasa la ngapi ambao tumewachagua darasa la tatu. Itakutengenezea template ambayo itakuwa ina formula na nini, na mwisho itakuwekea summary ya masomo kulingana na idadi ya wanafunzi, summary ya tathmini ya masomo. Darasa la tatu walikuwa wako wengi. Yes, inaanza tathmini ya masomo kama tunavyoona ingapi inakuwa imemaliza. Na ikimaliza tu basi inakuwa imemaliza, na ukiangalia hapa unaona formula hizi hapa. Kwa hiyo inakutengeneza hapa ina formula. Kwa hiyo pia hii unaweza ukatumia kama mbinu ya kujifunza formula za Excel kama tunavyoziona zote zitakuwepo hapa, kutafuta grade na nini. Inakutengenezea system yenyewe. Itakuwa kwa mfano hapa mtihani wa jaribio darasa la tatu, kwa sababu ndio tumesajili darasa la tatu. Kwa hiyo unaweza ukajaza huku huku ukamaliza kama hutaki kupandisha, au ukaja hapa ukajaza ukajaza alama hapa. Mfano hapa ishakutengenezea mtihani, utachagua somo labda Kiswahili, utaanza kujaza hizo alama za hilo somo kama tunavyoona. Very simple kujaza alama kulinganisha na Excel kama tunavyoona, ukiweka zero inasemaje? Yeah. Kwa mfano ukimaliza somo la moja unachagua somo na hapa itakupa somo gani, na unaweza ukarefresh. Na ukibonyeza alama inakupa nafasi. Nafasi imekuwa ngapi? Unaweza ukaona hapo inatoa mbona wote nafasi ya kwanza. Kwa mfano ukizidisha alama inakataa, inatakataa. Ina wote itakupa. Refresh hapa itakupa nafasi zilizo correct. Tunaona tayari huyu ni wa saba ni wangapi. Kwa nafasi zote za somo unaweza pia hapa hiyo ukaiprint kwa kubonyeza control P then ukaiprint ya somo moja moja hapa hapa na unaweza ukapata. Kwa hiyo kwa namna hii ndio unaweza ukaingiza alama, na ukimaliza unaweza ukaikata hii hapa. Hapa tuko tunaangalia namna ya kujaza, na huku sasa ni matokeo na best 10 na nini na nini kama tunavyoona. Naomba nichague mtihani ambao nilikuwa nimejaribu kuingiza alama, nafikiri ni darasa la 4. Kama sample. Ukija hapa na kwa mfano mtihani ushautengeneza, ukibonyeza tena hautengenezi mara mbili, itakuuliza una uhakika unataka kutengeneza mtihani? Ukibonyeza itakwambia mtihani huu tayari ulishatengenezwa, hautengenezi mara mbili.
Ukishatengeneza mara moja unakuwa tayari uko stored. Utakuja tu hapa ambapo itakupeleka huku ambapo huku utaufungua huo mtihani. Then ukishafunguka, kwa mfano hapa unaweza hata mfano hapa ukapakua template ya kwako ambayo tayari hii ina alama. Ukia darasa la nne sasa. La nne unaona ina search then inakupa, tunaona kama umeingiza alama moja kwa moja kule inaweza kutengenezea template ambayo tayari itakupa na tathmini kila kitu na formula ambazo unaweza wewe ukajifunza kutoka kwenye Excel. Kwa hiyo ukiwa na system hii huwezi ukapenda kutumia Excel hata siku moja. Kwa mfano hii unaona summary inakuja automatic. Formula hizi zinakuja pale pale mwisho, ina maana hata wanafunzi wakiwa zaidi yenyewe inaenda hivyo hivyo. Iko automation na code. Kama tunavyoona hapa kuna formula za kutafuta grade, position, zote yani ni formula inakutengenezea system yenyewe inakutengenezea template, inakukalkulatia A ngapi B ngapi kama tunavyoziona, inakupa data zote za template ambapo unaweza pia ukaiprint, ukaisoma hapo, ukaja ukaiprint ikawa iko tayari, na au ukaamua ukatumia za humu humu kama tunavyoona inakuwa iko tayari. Hii ni Excel sheet, sitaki kuisave, nilikuwa natolea sample, lakini pia unaweza ukajaza alama hapa kama nilivyotoka kusema. Kama kuna alama tunaziona ziko red, ukichagua somo utaona tayari. Kama umeshajaza alama utaziona ziko hapa. Kwa mfano mtihani nilikuwa nimeshajaza alama hapa, ni sehemu ya kujaza alama, lakini pia kwenye matokeo hapa, haya ni matokeo ya kawaida ambayo unaweza ukabonyeza, basi ita generate, itakuonyesha matokeo ambayo haya matokeo unaona tayari yako already, yako vizuri. Ina kila somo inaonyesha grade yake na nafasi ya mwanafunzi kila somo. Kama hapa tumeacha nafasi ya stadi za kazi au masomo unaweza ukasajili mwenyewe. Tutaona sehemu ya setting ambayo tunaweza tukasajili masomo. Ukija sheet ya mwisho utaona kuna summary. Sheet ya mwisho kuna summary kama tunavyoona, itaonyesha tathmini ya kimasomo. Baada ya wanafunzi wa mwisho itakuja hapa A ngapi kama tunavyoona tena kwa jinsi kama tunavyoiona. Nayo pia hii unaweza ukaishow hapa au ukaiprint hapa kwa PDF, ambapo itakuoneshea ni wapi unataka uiweke PDF, nataka niweke hapo, ikakugeneratea PDF moja kwa moja, hiyo PDF ambayo itakuwa iko ready, itakuwa iko already PDF tayari imefunguka PDF hiyo tayari kama tunavyoiona, ni just wewe kuprint. Mwisho kuna tathmini kama tunavyoiona. Mwisho kuna tathmini, kama watoro hawapo itakuonyesha XX, kama hawa wamefanya huku tunawaona na tathmini zao absent ni zapi, na mwisho wa siku itakuonyesha huu mkeka wa tathmini ya masomo. Hii itakuwa automatic iko chini, iko automatic iko chini. Lakini pia hii tulikuwa tunaangalia matokeo ya kawaida. Unaweza ukaaja matokeo mfano NECTA format, ambapo na yenyewe pia ukibonyeza utasubiri itafunguka mfano wa NECTA kama tunavyoiona hapa, na chini ya mkeka huu tutaona tathmini. Chini ya matokeo ya wanafunzi wote tutapata tathmini kama tunavyoona, ambayo itakuwa customize na hizi grades na hizi rangi zitakuja kutokana na tathmini ya mtihani huo, wanafunzi wamefaulu vipi. Kama tunavyoona. Lakini pia uzuri wa system hii na kwamba inapanga wa kwanza hadi wa mwisho. Wa kwanza anakuwa juu, wa mwisho anakuwa chini. Na yenyewe pia unaweza ukaiprint hiyo kwa PDF kama utahitaji, then ukaweza ukaiona. Lakini pia tunaweza tukapata ripoti. Ripoti na zenyewe zitakuwa ziko tayari kama tunavyoona, na nitakuja nikuelekeze namna ambavyo unataka upate karatasi moja litoke ripoti mbili, nne au moja hiyo hiyo, kwa sababu kubana bajeti. Unaweza ukataka wanafunzi watatu au wanne wote waenee kwenye karatasi moja au wanafunzi wawili. Hizi ni logo ya mkuu wa shule ambaye anaweza akaweka, tunaweza akaweka kwenye setting. Na hii logo ya shule ambayo anaweza akaiweka. Tunaona ripoti ziko tayari kama zinavyoonekana hapo. Lakini pia hapa kuna 10 bora kwa ujumla ambayo itaonesha wanafunzi 10 bora kwa ujumla, lakini pia hapa itaonesha wanafunzi 10 bora kwa kila somo kama tunavyoona. Itaanza somo la kwanza hadi la mwisho wanafunzi walivyofanya vizuri. Lakini pia SMS kwa wazazi zitakuwa ziko ready just kuprint mtihani huo. Yaani hapa tunadili na kodi ya mtihani huu. Kwa hiyo ukibadilika mtihani utabadilika na kila kitu. Ya hapa kila kitu utaweza kuenda kuzituma SMS, lakini pia unaweza ukaa hapa ukajaza tabia. Hapa kama unataka ripoti ziwe zina tabia unaweza ukajaza hapa. Hapa ripoti utajaza kwa namna mbalimbali. Unaweza ukabonyeza hapa wanafunzi wote wakawa na A. Au ukasema bwana, mimi hii kolamu ya kwanza nataka ije B, utakuja huku chini ubonyeze. Unaona wote wanakuwa na B. Au nataka hii kolamu ya kwanza ambayo ni bidii na kazi, wote waje C. Unaona Wanakuja C. Wa column hii tu, labda hii column hii nataka wote wawe B. Unaona inajicreate yenyewe, lakini unaweza ukaja hapo ukaedit, labda huyu unataka yeye awe A, huyu yeye awe A, unaweza ukaweka basi. Kwa tabia unaweza ukazipima by automatic, yani maoni pia utaweza customize hapa, unaweza ukaedit maoni utaka mfano aje na 10,000 ya mitihani ya majaribio kama unataka hiyo, au ukaedit hapa ukasema yoyote unavyotaka, then ukibonyeza hapa hayo maoni ambayo umeandika hapo yatakawa customize kwa wanafunzi wote, yatakuja hayo. Tunaona refresh tayari inakuwa imemaliza. Kwa hiyo yani zoezi la upimaji wa tabia ni very fast na simple, hauwezi ukatumia hata nguvu, hauwezi ukatumia hata nguvu. Hapa tunaweza tukaufuta mtihani au kodi ambao wanafunzi wa mtihani huu ambao umecreate watakuwa wamefutika kama utahitaji. Hata hii template unatengeneza moja kwa moja inapanga wa kwanza anapanda juu, wa mwisho anakuwa chini, moja kwa moja ina create, yani just a coding kwamba ina create yenyewe kwamba wa kwanza anakuwa juu, wa mwisho. Ni template ambayo ukinani, ina maana moja kwa moja inakupangia wa kwanza juu, wa mwisho chini. Kwa mfano unaona nafasi tayari ishapanga, kwa hiyo ina maana ishafanya yenyewe, ishasort na nini na nini, ishajua wa kwanza ni nani, ikapanda kila kitu. Kwa hiyo hata hapa ni very amazing ambayo unaweza ukaitumia na ikakusaidia. Tukija hapa tumeweza kutengeneza mtihani na kila kitu. Tukija hapa kwa mfano kwenye watumiaji wenyewe unaweza ukaongeza mtumiaji ukampa username na password kama tunavyoona, haina shida, au ukaedit taarifa za mtumiaji. Unaweza ukaweka hata picha ya mtumiaji kama ni mwalimu ni nani, unaweza ukaweka ukapandisha hapo, hakina shida kwa kubonyeza hapo. Hapa tuko kwenye usajili. Tukija hapa kwenye setting, hapo kuna vitu vingi, utaseti jina la shule, simu namba, halmashauri iliyopo, lakini tarehe ya kufunga shule kama mtihani huo unaohitaji umeutengeneza ni wa kufunga shule au ni wa mid term, unaweza ukaweka au ukaweka saini ya mwalimu na saini ya mtaaluma. Lakini pia kuna hizi edit, kwa mfano logo unaweza ukaibadilisha hapo. Kwa mfano ukibonyeza hapa itashuka hapo ambapo unaweza ukachagua logo yote. Kwa mfano nataka niweke hiyo, tayari unakuwa umeweka. Mfano una saini ya mkuu wa shule ambao umeshagongwa na muhuri kila kitu, unaweza ukaja let's say ukatafuta hiyo saini ya mkuu wa shule. Sasa mimi hapa nilikuwa sijaandaa, sijaweka mazingira salama ya kupandisha, sijaiandaa Excel hiyo hiyo, naweza ikaweka EX, yes, tunaona nimeweka as example. Kwa hiyo ina maana hapa tayari unakuwa umepandisha ukisave. Lakini pia hapa kuna edit mbalimbali ambazo ni muhimu pia. Kwa mfano unataka uedit zile tabia kule, unataka uzipime wewe. Kwa mfano bidii na kazi ambayo ilikuwa ya kwanza kule tumewekewa. Sasa ili wewe zi display kule uweze kuzipima grade zake, utaziedit hapa, utaziandika hapa, then utasave, then uta cancel. Lakini pia kuna maoni ya mwalimu wa darasa. Maoni ya mwalimu wa darasa unaweza ukayatoa kwa grades hata mwanafunzi akipata grade A ilimletea maoni gani, grade B, grade C, grade D, grade E, au asiyefanya mtihani imletee ujumbe gani ambao utaenda kwenye ripoti. Lakini pia hivyo hivyo utasave kama utakuwa umechange, lakini unaweza ukaona maoni ya mtaaluma na yenyewe the same case kama hiyo, lakini pia maoni ya mkuu wa shule the same case unaweza ukaedit. Ukisha edit basi mwanafunzi atapata grade husika yataenda pale. Lakini sehemu muhimu pia ni hapa, rekebisha grade. Hapa grade kuna mitihani ambayo unataka grade ziwe kwa 100. Kwa hiyo ili iende kwa 100 ndo hapo utakuja kuchange. Kwa mfano 0 hadi labda 21 ni E labda au hadi 30 au hadi 40 labda ni 41. Kwa zile grade za kwenda hadi kwa 100 utazibadilisha hapa, then utasave, utacancel. Lakini kuna marekebisho ya grade za jumla kwamba ile grade ya jumla mfano hii hadi ni E. Hii hadi kwa hiyo kama umeenda kwa 100 hizi nazo utazibadilisha whatever utakavyotaka. Ukibadilisha hata grade kule zitabadilika. Lakini pia kuna kusajili masomo hapa. Hapa ndio sehemu muhimu. Kwa mfano darasa la kwanza hawana masomo haya, wana masomo mengine, au la tatu. Ndio utakuja hapa usajili masomo ya darasa la tatu kama unataka ufanyie kazi darasa la tatu. Ukimaliza kila kitu kinakuwa kiko ready, utasave then utafunction, uta cancel na kule kila kitu kitabadilika. Lakini pia hapa unaweza ukapata taarifa zote za wanafunzi kwamba shule yako au shule yenu ina wanafunzi wangapi kwa madarasa husika. Kila darasa utabonyeza hapo, itakuletea PDF ambayo itakuoneshea idadi ya wanafunzi kwa shule hiyo. Kwa mfano darasa la kwanza itakupa wavulana ngapi, wasichana ngapi, na mwisho itakupa toto jumla na shule na wanafunzi wangapi, itakupa jina la shule kama mfano tunavyoiona hapo.
Ni very simple kama tunavyoona hapo, na maana unakuwa umemaliza setting na hapo unakuwa umemaliza. Kwa system almost iko hapa kwenye mitihani hapa, ambapo hapa ndo sehemu muhimu ambapo unaweza ukatengeneza mtihani mpya ukafanyaje. Kwa hiyo hii mitihani yote hata ukiwapandisha darasa wakawa darasa la nne hawa ambao ni la tatu, huu mtihani wao darasa la tatu utakuwa upo tu, kwa sababu ile analysis ya mitihani itaendelea kushuka na sajili. Kwa mfano huu mtihani umenani, ukija darasa la nne ni just wewe kubonyeza hapa, unatengeneza mtihani, unafungua mtihani huo, kama una matokeo walipofanya walipokuwa darasa hilo la nne inafunguka huo mtihani. Kama haujaingiza alama kama hapa, basi inakuwa haina. Kwa hiyo iko very simple wala sio complex kama tunavyoona, na wala tusiogope, iko rahisi sana kama tunaweza kuona. Tunaona ile logo tuliyo refresh imebadilika na hizi data zitabadilika. Kwa mfano mwanzo tulikuwa ni mitihani miwili, sasa tunaona mitihani mitatu kwa sababu tumesajili mtihani mwingine. Welcome DB Tech kwa mifumo rahisi na ambayo ni muhimu kwako. Ili kuweza kupata mfumo huu tupigie kwa namba hii 0752 0734 10. DB Tech tuko pamoja na wewe. Thank you.